Hizo zitasimamia matumizi yako hadi siku utakapojifungua. Maggie, utachukua milele kupaka nguo zako?
Biko. Please Biko, naomba tu kama naweza ongea nawe tafadhali.
Selina akifika tu upotee kutoka hapa.
Mi Biko siko tayari kuondoka saa hizi. Mtoto anahitaji babake na ni bora mtoto kukaa karibu na baba yake. Biko.
Maggie, harakisha.
I know exactly who missed Nelson the most.
Huoni unamhusisha huyu msichana sana? Uko sure Nelson amemsahau Selina?
Zoe, niachie Nelson.
Na ujue wanaume wanaweza kosa kujua, lakini wanawake kama Zoe na Madam Patricia watajua. Itakuwaje?
Sijui, mi sijui tutafanya nini. Tutajaribu tu kuficha ndani. Ndavaa nguo bagi, alafu si itaficha. Ama nifunge. Hei, ndakuwa nafunga tumbo. Nikifunga tumbo haiwezi onekana.
Ni sawa.
Mi sitaki kukua mbali na Biko.
Ni sawa. Nitaambia Biko awe akikuja kutembelea kila siku.
Uko tayari kuchukua hiyo risk?
Si kwa sababu yake tu, bali pia kwa sababu ya mtoto. Mtoto anafaa kukaa karibu na babake.
Alikuchezea hiyo card na ukaingia box.
Biko, hawezi kuelewa wanawake walio wajawazito hupitia nini. Mtoto akiumia je? Itakuwaje?
Unaelewa kila mtu na unawafikiria wote, lakini kwangu huwezi kufanya hivyo. Selina, kwa nini mimi?
Lucas ni nani? Mbona ukaandika jina lake kabla ubandike jina la Nelson?
Na wewe ulikuwa unafuata nini kwa chumba cha Nelson? Ulikuwa umefuata nini huko?
Hauko kama unavyojifanya. Kuna kitu unachoficha.
Hata ujaribu vipi kuficha hisia zako, ni wazi kuwa bado unamtaka Nelson wangu.